Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Tumshukuru tena Allah kwa mara nyingine kwa kutuafikia kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika majlisi ya dua, majlisi iliyokuwa bora kabisa, majlisi ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa ambapo sisi sote kwa ujumla wetu tumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Dua ni kila siku, dua ni kila saa, dua ni kila dakika, dua ni kila sekunde. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam arbaa wa ishirina saa, masaa yake 24 alikuwa akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, akijua kwamba neno lake moja analolitamka linahesabiwa, pumzi yake moja anayoipumua inahesabiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kukuumba na kukuleta katika mgongo huu wa ardhi alikupangia ni maneno mangapi utakayoyazungumza, kisha panga idadi ya maneno utakayoyasema hapa duniani. Lakini pia alishakupangia ni pumzi ngapi utakazozipumua hapa duniani. Ikikamilika idadi ya yale maneno uliyopangiwa na Allah kuyatamka au kuyasema, ina maana umri wako wa kuendelea kuishi hapa duniani umemalizika. Lakini pia ikikamilika idadi ya pumzi ulizoandikiwa kuzipumua katika dunia hii, pia umri wako umemalizika. Ujue inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa lazima tuwe tuna maneno ya kusema, lakini tujue hizi pumzi zetu tunapumua katika majambo gani. Tutumie maneno yetu kumtaja Allah, tutumie maneno yetu kumuomba Allah, tutumie pumzi zetu kufanya mambo ya kheri. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Kwa nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu, mmeacha starehe zenu, mmeamua kuja mahala hapa, mmefanya jambo kubwa na Mwenyezi Mungu atakulipeni, tusemeni inshallah. Inshallah. Mmoja katika watu wenye hekima anasema, kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man tuaddu nafasu wal lafadhu. Wewe mwanadamu, vipi unaifurahia dunia na starehe zako?
Vipi unaifurahia dunia na starehe zake, ewe unayehesabiwa maneno na pumzi? Kwa hiyo ukiwa unayatamka maneno kwa kumwasi Allah, jua kwamba maneno yako yanapotea bure na umri wako unamalizika. Ukiitumia pumzi yako katika kumwasi Allah, jua kwamba pumzi yako imepotea bure na umri wako umemalizika. Kwa hiyo lazima tufahamu dua ni kila siku, dua ni kila saa, dua ni kila dakika, dua ni kila sekunde. Lakini leo tunazo siku chache tukukusanyika kwa ajili ya kheri hii, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini bado kuna baadhi ya watu wengine wanashindwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia mitihani, lakini mitihani iko kwenye siri. Hakuna anayejua kesho atafikwa na jambo gani. Anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupangia mabalaa siku ya kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, au mwezi ujao, au mwaka ujao. Lakini kwa sababu ya kikao hiki cha dua, Allah hupata akaondosha ile mitihani aliyokuandikia. Na mimi naamini wote wenye kudumu katika majlisi hizi za dua huenda walikuwa wafikwe na matatizo makubwa, lakini kwa sababu ya dua Mwenyezi Mungu amewaondoshea matatizo hayo. Ni kwa sababu hatujui tu ilmu lghaibi, elimu ya yale mambo yaliyojificha. Kwa hiyo inshallah tujitahidini sana kukiboresha kituo hiki. Kituo kinaboreshwa na mambo mangapi? Mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni mahudhurio. Baada ya mahudhurio ni sadaka. Bila sadaka kituo hakiwezi kudumu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nisikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu kali, adhabu iumizayo? Allah akasema, tu'minuna billahi wa rasulihi. Biashara ya kwanza mnayotakiwa kuifanya ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, na mfanye juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Allah ameanza kutaja mali kabla ya nafsi, akionyesha kwamba mambo mengi huwa yanapiga hatua kwa sababu ya pesa. Leo unaona mabadiliko, uzio ulikuwa umeishia pale, lakini tumeongeza takriban bati 7. Tunataka Allah akijalia twende paka pale, halafu tuzibe huku kisha tujenge tofali huku. At least kuanzia hapa mpaka hapo tuwe kwenye hifadhi. Nilikuambieni kituo kinapokaa hovyo hovyo, basi hata sisi tunaonekana kuwa ni watu wa hovyo. Unapokuja kwenye dua, jua kwamba kuna sehemu katika pesa yangu mimi natakiwa niboreshe nini? Niboreshe kituo, kwa sababu watu wengi wanafanikiwa kupitia kituo hiki. Sasa wewe unayetoa pesa yako unaandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hilo la kwanza nilipenda niliseme tuboreshe kituo kwa mahudhurio, lakini pia tuboreshe kituo kwa kuchangia. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na kombe. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayakaliwi na batili mbele wala nyuma. Uchawi ni batil, mashaitani ni batil, hasadi pamoja na vijicho ni batil. Sasa ukiyatumia vizuri maneno ya Allah, hakuna batili itakayokaa mbele yako wala nyuma yako. Ni watu hatujui tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mlima unaweza kunyenyekea na kupasuka pasuka vipande, vipi ukiyatumia maneno ya Allah kwa ajili ya kuondosha maradhi? Vipi ukiyatumia maneno ya Allah kwa ajili ya kuondosha uchawi?
Vipi ukiyatumia maneno ya Allah kwa ajili ya kuondosha hasadi pamoja na vijicho? Vipi ukiyatumia maneno ya Allah kwa ajili ya kung'arisha mwili wako na kurejesha mvuto? Hamjui ikiwa watu wanaogopa kunywa dawa kwa sababu ya ule ukali wake na kwa sababu ya ile ladha yake mbaya, lakini haya ni maji tu. Zaidi kilichoingia humu ni ule wino wa zaafarani uliotumika kuandika maneno yake Allah. Wewe unahisi unakunywa maji, kumbe unajitibia. Kombe si kitu cha kudharau, kwa sababu tunaambiwa ndani ya kombe hili zipo aya ambazo zinatumika kubatilisha uchawi, ziko aya ambazo zinatumika kuondosha mashetani, lakini kuna aya ambazo zinatumika kung'arisha nyota, kuna aya ambazo zinatumika kurejesha mvuto. Na mjifunze kutumia kombe kwa kurudia rudia. Kuna mwingine anadhani dawa ni kama vile sumu, umetia tu kwenye mboga, umetia kwenye maji, au mtu umemwambia onja kisha akafa. Wengine wanadhani dawa ni kama chumvi, ukishakoroga inakolea mara moja. Unatakiwa utumie kombe, utumie dawa kwa kurudia rudia. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nakupeni kisa cha yule bwana mmoja aliyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ndugu yangu ana ugonjwa wa tumbo, ana hara na tumbo la muuma kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asqihi asalan, nenda ukamnyweshe asali. Yule bwana akaenda nyumbani akamnywesha ndugu yake asali, tumbo likaongezeka na kuhara kukaongezeka. Akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, asqaituhu asalan, ndugu yangu nimemnywesha asali, falam yaziduhu illa istitlaqan, ile asali imemuongezea maradhi, ndio kwanza tumbo la muuma kweli na kuhara kumezidi. Mtume akamwambia, asqihi asala, nenda ukamnyweshe asali kwa mara nyingine. Huyu bwana akaja akamnywesha asali, tumbo likaongezeka, kuhara kukaongezeka. Akarudi tena kwa mara ya tatu kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ndio kwanza anazidiwa. Mtume akamwambia, sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika, Mwenyezi Mungu amesema kweli, asali ni dawa, lakini tumbo la ndugu yako limesema uongo. Nenda kamnyweshe tena asali. Akaja akanyweshwa asali kwa mara ya tatu. Huyu bwana akapona kuhara. Asali mara ngapi? Leo wewe ukija unapewa uchawi mweusi, unarudi tena unapewa uchawi mweusi, shekhe, ulinipa tena hii, mbona unanipa tena? Hatuwezi tukakupa dawa kama pipa, zitakuua. Tutakupa mara ya kwanza, unakwenda unatumia ile dawa, inakwenda kutikisa ule uchawi. Unarudi tena tunakupa ile ile, inakwenda inaulegeza na kuulainisha. Unakuja tunakupa ile ile. Kupewa kidogo kidogo, itafikia wakati sasa maradhi yanafanya nini? Yanaondoka. Sasa mtu akishapewa mara mbili uchawi mweusi, uchawi mweusi, shekhe, hii nishapata hii. Sasa umepona? Hujapona. Dawa sio kama chumvi unaitia kwenye mboga unakoroga eti unapona saa hiyo hiyo au inakolea saa hiyo hiyo. Hapana, dawa haiko hivyo. Na tukikuzidishia dawa tutakuoverdose, na tukikuoverdose utakufa, itakuwa kesi juu yetu sisi. Kwa hiyo mjifunze kutumia dawa kwa kurudia rudia. Wewe huwezi kujua umepigwa kiasi gani. Ugonjwa unapokuwa sugu unaondoka taratibu. Ukiuondoa kwa nguvu utamuua yule unayemuondolea. Tumewahi kushuhudia mtu anang'ang'ana na kutoa jishetani ambalo ni sugu katika mwili, lile shetani litoka na roho yake, yaani lile linachomoka na yule mtu anakufa pale. Ndivyo ilivyo. Kwa hata kama unatibiwa mwaka mzima, wewe vumilia tu, sababu tatizo lako wewe ni sugu. Usipovumilia utakwenda kwingine itashindikana, utakwenda kwingine itashindikana, utakwenda kwingine utashindikana, matokeo yake utarudi tena kwetu. Sasa zamani tulikuwa hatujui, unamwona mtu kapotea takriban kama vile miezi miwili au miezi mitatu, kumbe anajaribu kwingine, akishashindwa tena anakuja, kadi yangu hapa. Sasa siku hizi tunamwambia fungua upya. Siku hizi tunamwambia fungua upya.
Watu hao wapo. Ukipotea tu takriban miezi miwili, miezi mitatu, tunajua ulikuwa unahangaika kwingine. Wewe ukija huku si hatukatai, tunakwambia fungua upya tu. Utafungua upya na utachajiwa. Ikiwa unataka kuacha matibabu, labda unasafiri, toa taarifa. Kwa sababu katika kutoa taarifa tutakuandalia dawa za kutosha. Utakapokuwepo kule utaendelea kutumia. Hii inaepusha kuturudisha mwanzo sisi, kwa sababu huenda matatizo yalikuwa ndio yanaanza sasa kutaka kuondoka. Sasa unapokaa bila kutumia dawa utarudi mwanzo. Hata kama unakwenda kuhangaika kwingine, wewe nidanganye tu, shehe, mimi nasafiri, lakini ndio nikikubamba kama nilivyombamba yule, uongo wako utakuwa umefika mwisho. Kwa hiyo tujitahidini kutumia dawa kwa kurudia rudia, kwa sababu tatizo linaweza likawa ni kubwa, kuliondosha mara moja haiwezekani, tutakuua. Kwa hiyo lazima utumie dawa kwa kurudia rudia, itafikia wakati tatizo litaondoka. Mara nyingi sana mimi napenda kumpigia mfano yule dada ambaye anaitwa Hadija Subiani, si ndivyo? Si ndio anaitwa Hadija Subiani? Yule alikuwa na jini mkorofi sana, anaitwa Subiani. Lakini tulimtibu kwa miezi 8 mpaka akabatizwa tena jina jingine akaitwa Hadija Nyungu, kwa sababu alibadilika ndio akawa anawapiga nyungu wenzie wale, mpaka akawa ni mfanyakazi tena, watu wakamuita Hadija Nyungu. Lakini alipona na akaolewa, kwa sababu mashetani alikuwa anamzuia kuolewa. Sasa hivi anaendelea na maisha yake. Hivi ndivyo ilivyo, kama ambavyo wengi tu wamefanikiwa, lakini kwa sababu ya subra. Kibaya ni sisi wewe kuja tukakwambia umetibiwa sana, sasa ongeza hela. Sisi hatufanyi hivyo. Hata kama ulilipa shilingi 50,000, maadhari unasema bado hujapona, sisi twajua tufanye nini, tukubadilishie dawa gani, tutumie mbinu gani mpaka ifikie wakati unafanya nini, unapona. Na sasa hivi tunamshukuru Allah, tumeanza huduma ya nyungu, lakini kwa watu wa private, sio kama zamani tulivyokuwa tukifanya bure kwa watu wote. Maisha yamebadilika siku hizi, pesa imekuwa ni ngumu, huwezi ukaandaa nyungu kwa ajili ya watu wote eti waje bure, haiwezekani, kwa sababu nyungu ni gharama. Tumefanya kwa watu wa private, na wenyewe pia itakuwa ni watu kumi kumi kila siku, lakini kwa sharti moja tu, uwahi mapema. Mimi ndio nitakaye kupangia wewe kwamba unaingia kwenye nyungu, kwa sababu kuna mtu mwingine ana pressure. Wewe kama utapangiwa mimi bila kujua kwamba una pressure ukaingia mle, unaweza ukafia huko, ikawa kesi. Kuna mwingine ana tatizo la kisukari, kuna mwingine ana tatizo la moyo, lazima ijulikane unamweka kwa kiasi gani kwenye hiyo nyungu. Lakini kwa watu wa private, wewe ambaye hujajiunga private, kuna umuhimu pia wa kujiunga private, na hasa kama unaona dua za hapa majibu yake yanachelewa mno, basi wewe njoo uwe unapata kule na hapa, lakini pia uwe chini ya uangalizi wangu, niwe na kukagua unaendeleaje, umepigaje hatua katika matibabu, lazima nilijue hilo. Baada ya kulisema hilo, tuliahidi tutatoa fusho la bure. Nilisema kwa watu 500, lakini nimebadilisha, nitatoa bure kwa watu 300, kwa sababu hata watu 300 huwa hawakamiliki idadi yake sana, huwa wanachukua watu 200 tu. Kwa hakuna sababu ya kuandaa fusho 500 alafu zikabaki. Kwa hiyo watu 300 tutazitoa bure inshallah. Lini nitatoa? Nitazungumza redioni. Hii ni kukufanyeni nyinyi musikilize redio. Siku hizi watu wamekariri tu, asishaambiwa Jumapili kuna haja gani ya kusikiliza redio? Sasa linatoka lini hilo fusho la bure? Nitazungumza redioni. Linatokana na kinyesi cha mavi, kinyesi cha ngamia. Lakini ndani yake tumeingiza vitu vingi sana na tumekushaanza kuliandaa. Ndani yake kumeingia kibiriti upere, ndani yake imeingia karafuu maiti, ndani yake kumeingia alkizamda, ndani yake tumeweka mai'atu sail, Pia tumeweka mchefuo uchawi, tumeweka msaka uchawi, ndani yake tumeweka haltiti, tumeweka kivumbasi. Tena kuna aina tatu ya vivumbasi, vyote vimeingia, lakini ndani yake tumeweka takataka za bahari. Lakini pia ile nyungu ambayo tumeifanya takriban kwa wiki 2, imekaushwa, imesagwa, ule unga wake pia umeingia kwenye nini? Kwenye hilo fusho. Kwa wale ambao wanaingia kwenye hiyo nyungu wanajua ule ukali wake na ubora wake. Sasa huwa hatutupi baada ya kuwa tumeitumia ile nyungu, huwa inakaushwa, inasagwa pia, ule unga na wenyewe unaingia kwenye nini? Kwenye fusho hilo. Sasa vichanganyio vya nyungu huwa ni mkojo wa ngamia. Ile nyungu tunayoifanya kwa watu wa private, mchanganyio wake huwa ni mkojo wa nini? Wa ngamia. Tulisema una faida. Kwa hiyo ina maana zile dawa zote zimepata ule mkojo wa ngamia, dawa zimekaushwa, zimesagwa, ule unga umeingia huko. Kwa hiyo ni fusho muhimu kulitumia kujifukiza wewe, kufukiza nyumba yako, kufukiza biashara, ni muhimu sana. Sasa watu 300 watakaowahi inshallah watalipata bure. Baada ya kulisema hilo, mbele yetu mwezi wa 9, Allah akituwafikia, tutakuwa na kisomo cha Ahlul Badri. Kisomo chenyewe watu wataapa kwa kushika mashafu wakisema hadha kalamu rabbina wa sifatu rabbina, haya ni maneno ya Mola wetu na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, Mola wetu tumeamini maneno haya, tuandike pamoja na wenye kushuhudia. Ni kiapo kirefu, wenye udhu watashika kabla ya kisomo, wataapa. Wasiokuwa na udhu watasema bila kushika mashafu, na wale wasiokuwa Waislamu. Ni Ahlul Badri ya aina yake. Na yule atakayejiandikisha kama anahitaji Ahlul Badri kwa ajili ya kinga ya nyumba atapewa chupa hizi 4 ambazo zimezungushiwa maandishi maalumu ya kinga, lakini ndani yake kutakuwa kuna dawa maalum. Atakata kucha zake zote atatia kwenye hiyo dawa, na mchanga wa pembe 4 za nyumba atatia humo. Kisha atafunga zile chupa 4, anakwenda kuziweka kwenye pembe 4 za nyumba mpaka ile siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Atakuja nazo zile chupa 4, atashuhudia maajabu makubwa sana kupitia zile chupa 4. Yule anahitaji Ahlul Badri kwa ajili ya kinga ya mwili atapatiwa chupa hii moja. Ina maana wewe ukitaka kinga ya mwili na kinga ya nyumba kwa safari hii sasa itabidi ufanye mara hizi, upatiwe chupa ngapi? Chupa 5. Hatutofanya kama zamani, maana hii sio kugawiana karatasi. Zamani silikuwa tunagawiana karatasi 5. Karatasi ni rahisi kugawiana, lakini safari hii ni unapewa dawa, unapewa chupa yenye maandishi maalum. Kwa tukisema kwamba tupeane tu kwa kugawiana ni mtihani mkubwa. Watakaobahatikiwa hata wakiwa idadi kama vile tuliohudhuria hivi inatosha kabisa. Na mliona mfano kwenye dua watu walirudishiwa pale getini, ndivyo itakavyokuwa. Yaani ni bora wapatikane wachache kama hivi. Tena safari tutaweka ulinzi mkubwa, maana tutakuwa tushaweka kabisa hapa, hakuna mtu atakayeingia. Kwa hiyo anza kujiandaa kuanzia sasa. Unataka kinga yako ya mwili, jiandikisha kwa shilingi 10,000. Unataka kinga ya mwili na kinga ya nyumba, utatoa shilingi 20,000 ili uweze kupatiwa chupa ngapi? Ukijiandikisha mapema, operation hii ikifanyika mapema kwenye mwili wako na kwenye nyumba yako ni bora zaidi kuliko kuvizia mpaka ile siku. Maana siku ile ya dua ya ngamia kuna wengine wamejiandikisha siku hiyo hiyo. Ukiwahi, ina maana operation unaifanya mapema kwa ajili ya kuangamiza uadui ulio kwenye mwili na kwenye majumba. Kwa hiyo ni Ahlul Badri ya aina yake itasoma safari hii. Tutaanza kuandikisha mwezi wa 7 mwishoni. Hatuandikishi hivi sasa. Mwezi wa 7 sasa watu wajiandae tu. Unakuja kujiandikisha, kama ni kinga ya nyumba unapewa chupa zako 4 kabisa kabisa. Kama ni kinga ya mwili unapewa chupa yako moja. Ukitaka uvipate vyote unatoa 20, unapewa chupa hizi 5. Kuna mwingine anasema mimi na watoto wangu 10. Sasa kama ulizaa watoto 10, watoto ni gharama, sio watoto wa mbuzi hao, hao ni watoto wa binadamu hao. Utawagharamikia.
Hatutowazuia kuingia, lakini huwezi kupewa chupa zao hivi hivi, ni gharama. Kuna mwingine siwezi kuchanganya humu humu na watoto wangu, unapunguza nguvu. Kama una uwezo ni bora umtolee kila mtoto. Umeshindwa kabisa, basi utachanganya, lakini ni bora, mimi nashauri umtolee kila mtoto kama unao uwezo ufanye hivyo. Kwa hiyo inshallah haya ndio nilipendelea kuyasema, ila tujitahidini Ijumaa tuje kwenye kumkumi ya Habibi hapa. Kuna watu wengine humo majumbani ni kwa sababu tu mambo yanafanyika kwa siri, nyumba hazina utulivu, baitur rahili wan nizai wal firaqi, kila siku kugombana, kufukuzana, kutishiana matalaka. Sasa tumeiweka siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuondosha mambo hayo. Kuna mwingine ana umri wa miaka 40 hajajua kuolewa ni nini, aitumie hii siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuja kutengeneza mahusiano ili aweze kupata ndoa. Sasa watu wanadharau sana dua ya kumkumi ya Habibi. Kumkumi ya Habibi, kwanza unaamsha mahusiano. Wewe mwenyewe unaiamsha nyota yako kama imelala, lakini pia unaziamsha zile nyoyo zilizolala kimahaba, ili uweze kupata ndoa, na kama unayo ndoa uweze kutengeneza mahusiano kati yako na mume wako. Usidharau siku ya Ijumaa. Jitahidi, unakuja na sukari yako, lakini wakati mwingine unaweza ukaja na chumvi, kwa sababu chumvi pia ni kitu chenye ladha. Kama utahitaji kutia kwenye mboga, unaweza ukaja na chumvi. Ukihitaji kutia kwenye chai au kwenye juisi, utakuja na sukari. Siku ya Jumamosi njoo na ndizi, ndizi zilizoiva. Lakini jitahidi, Allah akikujalia unakuja kuchukua kombe, lina umuhimu mkubwa sana kukusaidia wewe. Kwa inshallah tutaingia katika dua, lakini kabla ya dua hapa, kwa wale waliojaaliwa na Allah waje wachukue kombe hili, ili tutakapoanza dua wafungue liwe wazi, baraka ya dua iweze kuingia humo. Kwa inshallah tufanye haraka ili tuingie katika dua. Naam.
Uliibana wakati wa sadaka. Sasa hebu nyanyuka ilete hapa sasa kwenye kombe. Nyanyuka njoo. Tufanye haraka haraka, tusijivute.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.